Kuna watu wengi wanawaza wanajua mpira. Na hawajui mpira. Wengi wanawaza wanajua mpira, hawajui mpira. Mpira wa leo naliambia watu wengi, mechi hii hatuwezi cheza mechi hii. Hawezi cheza. Unatoka Botswana, unafanya safari siku hii mbili. Unafanya safari siku mbili, unafika, unafanya mazoezi hii moya. Unafanya mazoezi moya, unacheza mechi. Hata mtoto wa Mungu hawezi cheza. Hata mtoto wa Mungu hawezi cheza. Mpira ni hii wanaita science. Mpira iko tena ile mpira ya zamani unakimbia mbio. Mpira ni science. Science ni kusema kama kuna damu, kuna mafuta, kuna vitu mingi iko ndani ya mwili. Wewe unacheza mpira siku mbili. Mpira ule tulicheza nani? Kule ile kafe ile. Ile nguvu wachezaji walifanya ile. Kwa kutosha ile aside inafaa siku tatu, siku nne. Sasa wewe hautoshe acide, unakuya tu minjo Yanga niende nicheze. Naliambia watu wengi mechi hatuwezi cheza. Sababu gani tucheze? Wanawapandia mtego na mwe mnaingia ndani ya mtego. Sababu gani wanatutilia mechi tarehe 28? Wakati katiba, mnaita katiba, program ya CAF haiyatoka. Program ya CAF haiyatoka, wanatoa katiba yao. Ratiba. Okay. Kisha wanabadilisha ratiba. Wakati wanabadilisha ratiba, nani anacheza nyumbani? Simba, Yanga? Mniambie. Simba anacheza CAF nyumbani, Yanga anacheza CAF nje. Nani atacheza ligi mbele? Ni Simba au Yanga? Yanga anasafiri. Wakati wanabadilisha ratiba wanatia Simba tarehe 29. Yanga wanamtilia tarehe 28. Yanga anatoka mbali. Safari tunafaa siku mbili ya safari. Tunacheza. Leo wachezaji wangu, hii hainishangaze mie, hainishangaze. Mchezaji sa Patrick, unamwona anacheza hivi? Hawezi cheza hivi. Lamine, ule anacheza beki, angalia, anacheza hivi. Ile gole wanaingiza ile. Mkinani ya kawaida, Lamine kucheza mechi alicheza tarehe 20, ule nani ataingiza gole? Hawezi ingiza. Hawezi ingiza. Miguu iko nzito na ile kwangu hainishangazi. Hainishangazi. Na mie mpia watasema gisi wanapenda. Ile najua hawezi nitoa hayo, watasema Zahera anasema sana, mimi najua. Najua mpia. Najua hawezi chezesha mchezaji mechi siku mbili wakati anacheza mechi yake. Siku mbili bila kutoa asidi kumwili. Hawezi. Haiwezekani. Mwe mnaona tu mnafurahi, tufurahishe washabiki, tucheze, tufanye hivi. No. No, sio mpira. Sasa hapa mtalalamika mnapigwa. Hamwezi lalamika. Mimi hainishangaze. Hainishangaze. Tunapigwa na kawaida. Tunapigwa na kawaida. Tunapigwa na kawaida. Ile ndio inakuwa ya kusema. Mimi nalituma barua kwa Board League. Nikasema hatuwezi, program ya safari yetu ya kwenda na kurudi haituruhusu kucheza tarehe 28. Haituruhusu. Sababu gani? Sababu hatuna wakati wa kufanya mazoezi. Unasikia? Mbele ya siku kucheza ile mechi. Wakakataa. Mnajua sababu gani walikataa? Mnajua sababu? Sababu national team inaingia kempo. Hatuwezi, wachezaji wanapaswa ingia national team camp. Na barua yao wanaandika national team inaingia leo tarehe 28. Wachezaji wa Simba tarehe 28 biko wapi? Watacheza siku gani? Sasa sababu gani wachezaji wao kempo ni leo, wachezaji wao wataingia kesho. Si tungecheza tarehe 30 wachezaji wetu hawangetoka mechi inamalizika kwenda kuingia kempo. Si unaona?